Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu tena kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Big up sana kwako kwa kututembelea na asante sana kwa support yako ambayo of course umekuwa ukionyesha, sawa, kucheck na stori zetu zote, lakini pia kuhakikisha kwamba stori zetu zinakwenda mbali ama zinatambaa mbali kwa kushare na ndugu jamaa na marafiki kivyovyote vile, kama ni kwenye WhatsApp groups ama kama kwenye Instagram au kama labda pengine kwenye Facebook ama popote pale labda pengine ambapo wewe unadhani ni sahihi. Kwa sasa hivi nakukaribisha sana, kama bado hujasubscribe na kukumbusha kufanya hivyo, kwa sababu hilo ni la msingi sana. Tuna stori nyingi sana ambazo tunazidondosha hapa kila baada ya muda ama kila zinapokuwa zinatufikia. Kwa hiyo kusubscribe nadhani ni kitu cha msingi, kwa sababu ukisubscribe then ukibonyeza alama ya kengele itakufanya uwe karibu zaidi na sisi kupata notification pale tunapopandisha story, wewe unapata notification ama kiashiria kwenye simu yako ama kwenye laptop yako, na of course hiyo inakufanya uwe karibu zaidi na sisi. Like pia, lakini acha maoni yako hapo chini, si ndio? Au kama una mtazamo wowote acha hapo chini kwenye comment, na of course mimi nakuahidi, na mara nyingi huwa nafanya chochote ambacho nakiandika hapa kwenye comment, kama kinahitaji majibu basi mimi nafanya kukujibu, au kama kinahitaji maelezo ama maelekezo yoyote basi mimi nafanya hayo maelekezo. Sawa, karibu sana. Sasa game ya Simba na Yanga jana ilikuwa ni dabi ya Kariakoo, ilipigwa jana pale katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam pale Temeke, na of course panaitwa kwa Mkapa, yes. Na kabla ya game ile kulikuwa kuna tambo nyingi sana, na game ikachezwa pale na game ikaisha, na of course game ilikwisha kwa draw ya 2-2 baada ya Simba kuitangulia Yanga kwa goli mbili, goli la kwanza likipatikana katika kipindi cha kwanza na goli la pili likipatikana katika dakika 46 tu ya kipindi cha dakika ya kwanza kipindi cha kwanza. Yanga wakarudisha goli hizo zote mbili katika dakika 6 ambazo zilifuata. Na kiukweli ilikuwa ni game kali na mpira mwingi sana ulipigwa pale, na kila mmoja ambaye alipata nafasi ya kucheki game hiyo kwenye TV ama kucheki game ama ambaye alifika uwanjani alipata nafasi ya kuweza kuenjoy burudani ya mpira. Sasa tuachane na ile game. Tuzungumzie baadhi ya matukio ambayo yalitokea ndani ya uwanja. Kuna matukio mengi sana ambayo yalitokea ndani ya uwanja na kuna mengine ambayo yalitokea nje ya uwanja. Mimi sasa hivi hapa nataka nizungumzie tukio moja ambalo mpaka sasa hivi bado linazungumziwa, tukio ambalo lilitokea ndani ya uwanja. Ni tukio la mshambuliaji wa klabu ya Simba, raia wa Rwanda, anaitwa Meddie Kagere, kukutwa na kitu ambacho kinahisiwa kuwa ni hirizi. Mwanzoni watangazaji na baadaye katika vipindi vya michezo ambavyo vilikuja jana jioni baada ya gemu ile, watangazaji wengi walikuwa wanazungumzia kuhusiana na kile kitu, na wengi walisema kwamba ni cheni ama mkufu tu. Lakini leo kama mambo yamekuwa tofauti kidogo, kwa sababu picha ambazo zina trend na screenshot ambazo watu wametengeneza na kuweza kuzoom imeonekana kama sio cheni na ni kitu fulani kama hirizi hivi, na sote tunajua kwamba hirizi ni nini. Hirizi ni vitu ambavyo mara nyingi huwa vinavaliwa na watu ambao wanakuwa wanajihusisha na imani fulani za kishirikina. So inaonekana kama Meddie Kagere jana alikuwa amevaa hirizi na akavuliwa hirizi ile na refa of course akatoka nayo.
Patrick Juice anamfuata na mama, kuna kitu ni nini hiyo? Au ni chain ambayo mchezaji mmoja ni Meddie Kagere ndio wakati anaingia alikuwa amevaa.
Sasa hicho ambacho umekiona hapo ni video ambayo ilikuwa captured kupitia TV kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanatazama game hiyo kupitia televisheni, na ni video ambayo imetembea sana. Ni video ambayo inamuonyesha Meddie Kagere akigasiwa na baadhi ya wachezaji wa Yanga na referee wa mchezo huo kwenda pale Meddie kuvua na kumpatia na huyo referee kukitazama hicho kitu na kukimbia kutoka nje ya uwanja kwenda kukitupa kitu hicho. Na ni picha ambayo watu wameizoom sana hiyo, wengine wame screenshot na watu wameizungumza vitu vingi sana kwamba Meddie Kagere jana, mmoja kati ya wachezaji wa Simba tegemezi forward, ambaye pia ndo alifunga bao la kwanza kwa njia ya penati, alikuwa amevaa hirizi. Sasa hii maana yake ni nini? Hii maana yake ni kwamba zile imani za kwamba mara nyingi kumbe wachezaji wetu ama timu zetu zinajihusisha na imani za kishirikina kumbe ni sahihi. Na katika game kubwa kama hii ya Simba na Yanga, pengine kumbe imani za kishirikina ni vitu ambavyo huwa vinachukua nafasi kubwa sana. Mara nyingi wachezaji wakifanyiwaga interview kwenye radio, kwenye TV ama kwenye magazeti ama kwenye mitandao, wamekuwa wakidinai issue ya wao issue za timu zao labda pengine, ama wao kujihusisha na masuala ya kishirikina ili waweze kushinda mechi ama games ambazo wanacheza, hasa zile games ngumu ama zile mechi muhimu ambazo pengine pointi tatu kwao ni muhimu, kumbe waga ni za kweli. Kwa hiyo mara nyingi wamekuwa wakidinai kuhusiana na hizo issue, na kumbe waga ni za kweli. Na hii imekwenda mbali zaidi. Wachambuzi wa mipira, watangazaji wa michezo wamekuwa wakimzungumzia Meddie Kagere kuanzia jana usiku mpaka leo kutokana na kitendo chake hicho, na mmoja kati ya watangazaji hao ama wachambuzi hao ni Oscar Oscar. Mmoja kati ya wachambuzi mahiri sana ambaye ametumia nafasi kupitia Instagram account yake na kuposti picha hiyo ambayo kama imezumiwa hivi ya mkono wa referee yule ambaye alichezesha game ya jana, na hicho kitu ambacho amekichukua kutoka kwa Meddie Kagere ambacho kinaonekana kama ni hirizi, na kuandika, jana ndio nimegundua sababu za kwa nini yule kichwa kikubwa wetu anafunga magoli mengi na timu kubwa Afrika hazimtaki, na akaweka pale chini hashtag ya Stimu Zakaya. Hii maanake ni nini? Maanake ni kwamba pamoja na performance kubwa ya Meddie Kagere katika ligi kuu Tanzania bara na kuchezea timu kubwa kama Simba na kupachika mabao yote ambayo amekuwa akiyapachika, lakini kumbe inavyoonekana hizo zote huwa ni nguvu za kishirikina. Ndio maana labda pengine timu kubwa za Afrika ambazo mara nyingi hazijihusishi na mambo haya ya kishirikina zimekuwa hazimtaki, kwa sababu zinajua kama zikimchukua hawezi kufanya chochote, kwa sababu wao hawahusiki na mambo haya. Lakini pamoja na timu mbalimbali ambazo zinacheza ligi mbalimbali Tanzania hapa, hasa timu za ligi kuu, pamoja na baadhi ya wachezaji maarufu ambao wamekuwa wakiperform vizuri sana katika timu hizo, hasa timu kubwa kama Simba na Yanga, kudinai kuhusiana na wao kutumia ama kushiriki katika imani za kishirikina. Lakini kuna baadhi ya mashabiki ambao wao wamekuwa wazi na hata bila kupata ridhaa ama bila kupata matakwa kutoka kwa timu ambazo wanazipenda, wao wamekuwa wakijihusisha na imani hizo za kishirikina mara nyingi tu, lakini pia wamekuwa hawakatai, wamekuwa wakijionyesha wazi hadharani wakati mwingine na wakizungumzia hivyo vitu vyote. Na mfano mmoja mkubwa ni video pia ambayo inatembea sana katika mitandao sasa hivi, ambayo inamuonyesha shabiki mmoja wa Simba ambaye inasemekana kwamba the way tu ambavyo anazungumza katika video hiyo ni kwamba ameumia sana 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 na matokeo ya jana ya draw ya 2-2, na akapata nafasi ya kufanya interview na mmoja kati ya online TV na kuzungumzia namna ambavyo amehangaika kuhakikisha kwamba Simba jana labda pengine ingepata nafasi ya kuondoka na matokeo na kuondoka na pointi tatu muhimu. Hii ni video ambayo inatembea sana katika mitandao sasa hivi, na ni video ambayo hatuwezi kusema labda pengine kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya timu ya Simba
Mambo vipi?
Bwana safi, kwema?
pamoja na shabiki wake huyu,
Kwema, inakuwaje?
Safi bwana.
Naona ulikuja na kikapu kabisa.
na video yenyewe ni hii hapa.
Kilikuwa ni kwa ajili ya nini?
Hichi kwa ajili ya kuchangia timu ya Yanga, tuwape mchango. Ya maana tungefunga na tukapa na ile kapu ambayo imejaa hela, ingekuwa kwa kidogo furaha. Lakini nasikitika sana mimi timu yangu leo imeniangusha. Kwa sababu gani? Timu imetegemea ndivyo sivyo, timu imepata goli 2 bila, sawa? Wao wanakuja kurudisha, yani wanakuja kurudisha dakika 4 goli 2, yani faster. Mimi leo inaniuma sana. Mimi nimelala leo siku, nimelala saa 9 usiku kwa ajili ya hii mechi, sawa? Kila kitu nimepanga mambo mipango vizuri, sawa? Hii mechi kwa sisi tulikuwa tunakufa.
Ulikuwa unapanga mipango gani?
Mipango hii mechi hii sio sisi tulikuwa tunakufa, hao walikuwa wanatufunga, sawa? Lakini tumejitahidi kadri ya uwezo, tumepata goli 2. Yani hizi goli 2 ambazo tumepata sisi ndio walikuwa wanataka tufunge wao, sawa? Lakini Mungu Asmani sisi katusaidia, tumepata goli 2 bila tungezizuia kile zile dakika 4 tu goli 2 zimedi faster. Na mlaumu sana Manula, yani Manula I say naona numa sana.
Sawa, huyu ni shabiki ambaye alipata nafasi ya kufanya interview na Dauda TV. Of course hii ni online TV ya moja kati ya wachambuzi mahiri sana Tanzania kupitia radio pamoja na televisheni, Shaffih Dauda, na ni shabiki wa Simba ambaye anaonyesha wazi maumivu yake ambayo amekuwa nayo baada ya gemu hiyo ya jana na baada ya draw ya goli 2-2, lakini amesikika vizuri sana akizungumza namna ambavyo alihangaika usiku mzima wa juzi kuamkia jana, namna ambavyo alichomoa magoli ambayo yalionekana kwamba labda pengine Simba ndio ambao wangeweza kufungwa na kugeuza magoli hayo kuwa magoli ya Simba dhidi ya Yanga, lakini kwa bahati mbaya bila mategemeo yake Yanga wakaweza kurudisha magoli hayo. Sasa mara nyingi imani za kishirikina zimekuwa hazikosekani katika game kubwa kama hiyo, Tanzania Derby ama Kariakoo Derby kati ya Simba na Yanga. Sijajua una maoni gani mtazamaji kuhusiana na story hii, pengine unaweza ukasema chochote hapo kwenye comment, zungumza chochote na mimi nitakijibu kile ambacho unahitaji kukifahamu ama kile ambacho kinahitaji majibu. Lakini pia kama bado huja subscribe, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Of course hiyo ni bell notification, itakufanya uwe karibu zaidi na sisi kila ambapo tunatupia story yoyote hapa, wewe utakuwa ni mmoja kati ya watu wa kwanza kwanza kabisa kuiona hiyo story, kwa sababu utapata kiashiria katika simu yako ama kwenye laptop yako. Usisahau kushare pamoja na kulike story hii.